Nashukuru sana baba yangu kwa kunikaribisha nyumbani kwako. Lakini kikubwa kilichonifanya mpaka nifike hapa juu ya binti yako. Kiukweli kabisa nimeona sio jambo jema kuzini na binti yako pasipo kumuoa. Kwa hiyo nikasema nije kwa baba mkwe ili niweze kukwambia kwamba nataka kumuoa binti yako. Kwa hiyo nataka unitajie mahari yako ili niweze kumuoa binti yako.
Mahari yangu ni ndogo.
Eh?
Mahari yangu ni ndogo.
Sijui sijakuelewa. Unamaanisha nini?
Wewe si unataka kumuoa mwanangu? Mwanangu akifika kule si atazaa. Basi na mie babake mahari yangu ni ndugu, wala sitaki mambo makubwa, mambo ya kifahari, sijui magari, mapesa, sijui vitu vingi vizito vizito. Hapana, mahari yangu ni ndugu.
Ndogo unamaanisha shilingi ngapi? Yaani kiasi gani unachokitaka wewe? Yaani hiyo ndogo yenyewe sijapata kujua hapo.
Kakae na baba yako mzazi, alafu mwambie kule baba mkwe kasema mahari yake ni ndugu, atakuelewesha.
Yaani mimi nataka tuzungumze mimi na wewe titi for tat, sura kwa sura, unaelewa? Baba tumweke pembeni. Ndio maana nimekuja mimi mwenyewe, sijamuita mshenga, sijamuita mtu yeyote. Mimi na wewe tukubaliane. Iko kiasi unachokitaka wewe, mahali sijui ndogo. Ni shilingi ngapi? Niambie mimi nikuelewe.
Sasa wisikie nikwambie hii. Njoo nikwambie. Mahari yangu ni ndugu tu. Acha kutangaza tangaza, elewa basi.
Mbona sisitiza sana ndogo?